Kama yeye ndiyo ngao, yeye ndiyo nguvu yako, hakuna lolote ambalo utapungukiwa. Wakati unapotukanwa kwa sababu ya Kristo, wacha Yesu akuwe nguvu yako. Wacha Mungu akuwe ngao yako. Wacha yeye akuwe kimbilio lako. Wenye wengine wakikimbilia kwa waganga, wewe kimbilia Kristo. Wewe kimbilia Yesu. Wengine wakikimbilia watu, wewe kimbilia Mungu. Kwa sababu akiwa ngao yako, yeye atakupatia nguvu na ujasiri. Lakini kuna watu wanaogopa kuambiwa haya mambo. Wanaogopa. Usiogope katika Kristo. Ati wewe tukanwa kwa ajili ya Kristo, wewe tukanwa tu. Isaiah chapter 40 verse 31, and ufungue kwa Kiswahili. One day I was niliapproachiwa na wazee watatu wakanambia, Pastor James, kama kunaweza kuwa na interpreter mwenye anatuinterpretia kwa Bible exposition inaweza kuwa vizuri. Kwa sababu anasema mimi naona watu wakiinua mikono juu wameelewa ni Kizungu, na mimi itabidi tuniinue juu watu wanainua, lakini sijaelewa. Are you getting that? Si watu wote wanaelewa Kizungu. Si kweli? Yeah, we'll be having an interpreter. Si sawa? Yeah, Pastor Joyce, tutakuwa na interpreter. At least hata wale wazee wengine hawajui. Na akakuwa sincere, imagine alikuwa sincere. Mimi sikusoma. Mimi nilikataa shule na sikujui Kizungu. Kwa hivyo nikisikia at least hata kama nitainterpretiwa nielewe. Si unaona alikuwa sincere. Nikasema we will consider that. Hallelujah. Yeah, lakini nitahubiri tu Kiswahili. Si mimi hubiri Kiswahili. Haya, Isaya. Kiswahili ni Isaya 40:31. Tusome pale. Isaiah 40:31. Is a verse that you know. Is a scripture that you unaijua. We are going to read it again. The word of God is fresh, fresh every day. Every day. Hata ukasoma hiyo mara 11, hata mara 1000, bado inakuwa ni fresh. Hallelujah. So tusome Isaiah 40 verse 31. Aya, can we read all of us? One to go. Ehe. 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 Hallelujah. Hawa ni wale wanao nini? Mtumainia Bwana. Sasa kama wewe unamtumainia Bwana, ziko mbio ambazo huwa tunapiga, si ndio? Lakini wakati unapopiga mbio, kwa wale wanaomtumainia Bwana, wachoka, watafanywa nguvu zao. Kwa nini? Mpya, si ni kweli? Sasa angalia, ati zile nguvu ambazo Mungu anaenda kutupatia, bali kwa wale wamtumainio Bwana atafanya upya nguvu zao. Okay. Hii inamaanisha nini? Ya kwamba wakati unapomtumainia Mungu, kuna nguvu Mungu huwa anakupatia. Are we together now? Kuna nguvu Mungu huwa anafanya nini? Anatupatia sisi kama wamtumainio Bwana. Kwa wale wanaomtumainia nani? Bwana. Nataka uweke hapo in quotes. Kwa wale wanaomtumainia Bwana watafanywa nguvu zao. Sasa angalia, Mungu hutupatia nguvu wakati tunapomtumainia. Mungu hutupatia nguvu. Wakati ulipomkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, Mungu alikupatia nguvu. Haleluya. Sasa mwambie jirani yako uko na nguvu. Uko na nguvu. Haleluya. Nataka tuende polepole. Zile nguvu ambazo Mungu huwa anakupatia. Zile nguvu ambazo Mungu huwa anakupatia. Huwa anakupatia with a reason and with a purpose. Amen. Nguvu anakupatia kusudi na malengo. Na ni nguvu za kufanyia nini? Zile nguvu ambazo Mungu huwa anakupatia ni za kufanyia nini? Bwana asifiwe. Na lazima Mungu atupatie nguvu. Hallelujah. Now, for example, ni wangapi wako na smartphone? Si kila mmoja ako na smartphone. Like everyone ako na smartphone. Sasa hiyo smartphone, Kuna principle ambayo huwa inatumika kwa smartphone ya kwamba inafika wakati huisha moto ile smartphone. Si ni kweli? Sasa wakati inapoisha moto huwa unafanya nini? Unaicharge tena. Ndio ifanye nini? Ijae, uendelee kufanya nini? Kutumia. Praise God. Sasa wakati Mungu anapokupatia nguvu, zile nguvu, yani kwa maneno mengine, zile nguvu ambazo Mungu atakupatia hazitawahi isha. Amen. Hazitawahi isha, kwa sababu akikupatia itafikia wakati atakuhuisha tena upya, uanze tena upya ili uendelee na kufanya kazi yake. Praise God. That's why Mungu lazima atuhuishe zile nguvu ambazo alitupatia, atatuhuisha tena nguvu mpya ili tukaweze kufanya kazi yake vizuri na vizuri ama bora zaidi. Hallelujah. Wangapi wanatamani Mungu awahuishe nguvu tena upya, a new strength? Praise God. Sasa angalia, nataka tukue specific. Amen. Kwa sababu kuna watu wanahitaji nguvu in different places. Hallelujah. Mimi nataka nguvu, Bwana nipatie nguvu ili niweze kufanya 1 2. Bwana nipatie new strength. I need new power to persevere this. I need new more grace to persevere this and this and this and this. Si ni kweli? Sasa angalia, leo nataka umwambie Mungu, nataka unihuishe nguvu tena upya. Zile nguvu nilizokuwa nazo, I don't want to operate with that power again. I need a new power, new anointing in my life. Praise God. Hallelujah. Because now God is taking us to another level. Hallelujah. In the line of your operation, you need new power, new strength. Amen. Because every level that God anakupeleka, anakupeleka pia na nguvu zingine mpya. Because you will encounter new demons. Are you getting that? Eh? Principalities. Katika kila kiwango kinakuanga na operation yake differently. Praise God. You are God. Sikiza, hauta operate tena venye ulikuwa ukioperate. Hebu ambia, gusa jirani yako, ambie wewe hautafanya kazi venye ulikuwa ukifanya hapo nyuma. Because God is going to give you a new power and a new strength. Ni wangapi wanasema anataka nguvu mpya ya Mungu? Hallelujah. Bwana asifiwe. New power. Bali wale wamtumainio Bwana atafanya nguvu zao, watapaa juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Praise God. Hallelujah. Wangapi wanafikia mahali wanasikia wamechoka? Eh? Unasikia kuna kitu fulani inakufunga, yani unasikia you are tired. Hallelujah. Today you are receiving a new strength in Jesus' name. Receive a new power in Jesus' mighty name. Imagine pale unasikia unatembea unafika mwisho, unasikia umechoka, hapo ndio Mungu anakujaza nguvu tena. Hallelujah. Hapo Mungu ndio anakuja kuingilia kati kukupatia nguvu mpya za kuendelea. Praise God. Tell your neighbor, usi give up. Ukichoka mwambie usiwahi choka, kwa sababu kuna nguvu mpya Mungu anatupatia. Praise God. Hallelujah. You need even new strength to serve God. New power to serve him. Praise God. Hallelujah. Watapiga mbio wala hawatachoka. Watatembea kwa miguu wala hawatafanya nini? Hawatazimia. Praise God. Usizimie. Ambia jirani yako usizimie. Kuzimia, usizimie. Kwa maneno mengine usichoke. Hallelujah. Wangapi wanasema hatutachoka? Hata sitachoka. Hata nikichoka nitapatiwa nguvu mpya. Hallelujah. Psalms 73 verse 26. New power. Wangapi wako tayari kupokea new power and a new strength from the Lord? Today I have come to strengthen you that God is releasing a new power and a new strength in our life in Jesus' name. Psalm 73 verse 26. Strength, new strength. Hallelujah. Nahitaji nguvu. Inasemaje? Tusome sisi wote. Mwili na moyo. Ehe.
Yeah. Mwili na moyo vyaweza kushindwa. Kwa hivyo kuna wakati mwingine mwili na moyo unaweza kuzimia. Unaweza ku go weary. Si ndio? Bali Mungu ni nguvu ya moyo na fungu langu milele. Praise the name of the Lord. Mwili na moyo. Okay, si kila mmoja ako na mwili na moyo? Kila mmoja ako na mwili na moyo. Tulihubiriwa hapo awali Jumapili kwamba usikubali uvunjike moyo. Sawa? Eh? Usikubali kuvunjika moyo. Hallelujah. Ni wangapi washaivunjwa moyo na watu hapa wakavunjika moyo? Ushavunjwa moyo na ukavunjika. Hallelujah. Na kuna wakati wenye ulivunjwa moyo na hukuvunjika moyo, hukukubali kuvunjika moyo. Are you getting that? That's a different. Kuna watu wanaweza kujaribu kuvunja moyo, wakuongee, lakini wewe kwa sababu Mungu ndi nguvu za moyo wako. Are you getting now that? Unashika sasa? Kuna watu wanaweza kukuvunja moyo na ukose kuvunjika moyo, lakini bado wamekuvunja moyo. Wangapi they are unvunjable? Hawavunjiki moyo, hawavunjiki, hawavunjikiki. Hata ukijaribu kumvunja moyo hawavunjiki. Si wako, kuna watu aina kama hiyo. Si wako. Bwana asifiwe. Amen. Kristi, si wewe uvunjikangi moyo? Unavunjika? Hallelujah. Yeah. Kama unataka kujaribu kunivunja moyo, ni jaribu kunivunja moyo. Can you try to break me? Sawa. Jaribu siku moja kunivunja moyo. Hallelujah. Kuna watu utajaribu kuvunjika moyo, unaweza vunjika moyo. Lakini usikuwe mtu wa kuvunjika vunjika moyo. Hebu gusa jirani yako mwambie usikuwe mtu wa kuvunjika vunjika moyo. Hata kama unavunjika moyo lakini usikuwe mtu wa kuvunjika vunjika. Yaani kitu kidogo tayari umevunjika moyo. Kitu kidogo umevunjika moyo tayari. Mwambie jirani yako usikuwe mtu wa kuvunjika vunjika moyo. Vunjika lakini usikuwe mtu wa kuvunjika vunjika. Hallelujah. Lakini wale bali kushindwa, vyaweza kushindwa. Sawa? Moyo vinaweza kufanya nini? Na mwili vinaweza kushindwa. Kwa hivyo ushaifika mahali ukasikia moyo na mwili hauwezi kabisa. Hauwezi, yani wewe sasa wewe ndio wewe, hauwezi kabisa. Lakini bali Mungu ni nguvu. Yani ikabidi ni Mungu mwenyewe aingilie kati. Are you getting that? Wewe mwenyewe unaweza kuwa unamwamini Mungu kabisa. Wewe ni mlokole, umeokoka, umejazwa na Roho, unaenda mbinguni vizuri. Lakini sasa ikabidi ni Mungu mwenyewe aingilie kati akaweze kukutia nguvu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hata watu wakajaribu kuja kwamba ndugu usijali. Oh, usijali. Mungu ni mwaminifu. Usijali. Chenye unapitia jitie moyo. Ikawa hayani ikaambulia patupu. Lakini ikagharimu Mungu. There's some situation they need God for you to get that strength. Amen. Kuna mahali inafika inahitaji Mungu mwenyewe bro aingilie kati. Sasa na unaambie huko kuvunjika kwa moyo kumevunjika vipi huko ambao kunahitaji Mungu mwenyewe? Because watu ama vitu ambavyo vinasababisha mioyo yetu kuvunjika vinakuanga tofauti. Praise the name of the Lord. Wangapi wanapitia situation yenye wanahitaji Mungu awatie moyo? Hallelujah. Mungu mwenyewe awatie moyo. Hii inahitaji Mungu mwenyewe anitie moyo. Hallelujah. But today I want to assure you that God will give you that strength. The Lord is faithful, will strengthen you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ati Mungu usipoingilia kati hii, Mungu kuna mgonjwa mahali ni mgonjwa mpaka unasema yani hii ni Mungu ndio ufurahi, huyu Mungu ndiye amponye huyu. Si ni kweli? Ndio furaha yako irudi, ni Mungu amponye huyu. Isipokuwa Mungu haiwezekani. Si ni kweli? Lakini God is giving you that strength. God is healing you. Mungu anakuponya. Mungu anakuponya. It doesn't matter the situation, but Mungu anakuponya.
Anarudisha tena ile furaha yako. Kwa sababu si umesema yeye ndio furaha yako na yeye ndio nguvu zako, basi yeye atasababisha kurudisha furaha yako. Hallelujah. He's the reason. Atakuwa sababu, ndugu yangu, kurudishia furaha yako. Praise God. Mungu ni nguvu ya moyo wangu na fungu la milele. Praise God. So inamaanisha when you depend on God, mtumainie yeye wakati wote, sawa? Yaani muda wowote ule na maisha yako yote, yeye atabaki kuwa nguvu zako. Bwana asifiwe. Usitegemee wanadamu. Wanadamu wanaweza kuvunja moyo. Wanadamu wanaweza kuongea vitu ambazo hata hazieleweki, because the situation, the recent situation inaweza kuonekana ni kweli kabisa venye wanaongea, lakini kwa Mungu ni tofauti. Praise God. God can change that story. Maana kwa mwanadamu anaweza kosa kuifanikisha, lakini kwa Mungu ambaye tunamtumainia, haleluya, kwa mwanadamu inaweza kuwa haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Haleluya. Tell your neighbor, don't give up. Don't give up. Haya, there's a verse here, Sunday school wanapenda kusoma. Philippians 4:13. Hiyo hata ukiwa umelala lazima ukuwe unaijua. Philippians, wa Filipi 3:13, 4:13. Bwana ndiye nini? I can do all things through. Eh? Sawa. Hebu fungua. Praise God. Yeah, hii ni scripture yenye unaijua. Lakini tunaenda kusoma hiyo hiyo. Philippians 4:13. Hiyo hata sisi gala naijua. In favorite scripture yake. Can do all things. Yeah? Grace. Who's your favorite scripture yako ni gani? Ama yako ni ile japo pitia bonde la mauti sitaogopa. Everyone has a favorite scripture. Yeah. I love Psalms 100 verse 4. That's my favorite. Amen. Kila mmoja ana favorite scripture yake. Philippians 4:13 inasemaje? One to go. Can you read all of us? Ni nani huyo anasema anaweza kufanya mambo yote? Nani huyo? Si ni Paulo? Paulo. Sasa tunataka tumtoe Paulo. Sema mimi naweza kufanya mambo yote. Nataka ukiri, kwa sababu ukikiri ndio utaweza. Aya, sema mimi naweza kufanya mambo yote. Ehe. Katika yeye anitiaye. Bwana asifiwe. Sasa kama Mungu ndiye chanzo cha kukutia nguvu, then what is the answer? Naweza kufanya mambo yote. Praise God. Lakini kwa yeye sisi hatuwezi kufanya mambo yote. Bila yeye hatuwezi kufanya kitu. Si ni kweli? Bila nguvu zake hatuwezi kufanya kitu. Wewe ni mwanadamu, huwezi kufanya kitu. Praise the name of the Lord. Lakini kwa yeye, aya. Kwa sababu ya Yesu Kristo, because of Jesus, I can do everything. Hallelujah. Because he's my strength. Hata yale ambayo itaonekana ni magumu, yeye ataniwezesha niweze kuyafanya, kwa sababu nguvu zatoka kwake, si kwangu. Ni kwa yeye. He's the source of my strength. Hallelujah. He's the source of the power ambayo nimebeba. Praise God. Tell your neighbor, source yako ni inatoka wapi? Because kama unashindwa, then ulize jirani yako, source yako inatoka wapi? Hallelujah. Because if God is the source of the strength, of your strength, then unafaa kuweza kufanya mambo yote. Hallelujah. Kwa kupitia yeye anitie nguvu, naweza ongoza ibada. Kwa kupitia yeye naweza enda pale sokoni nihubiri injili ya Yesu. Kwa kupitia yeye naweza proclaim his name and preach his word. Kwa kupitia yeye anitie nguvu. Otherwise akiondoka mimi siwezi. Hallelujah. Akisimama kando mimi siwezi kusimama. Bwana asifiwe. Lakini katika yeye atasababisha ndoa yangu isimame. Kupitia yeye, he's the source, atasimamisha jamii yangu, haitapotea, because he's the source of my strength. Lift up your hands and tell God, God, you're my source of the power Ambao nimebeba. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Everything yenye unafanya ukimweka ndani, wewe uko sawa. You are through. Praise God. Hallelujah. Wangapi wanaruhusu Mungu akuwe the source? Eh? Hallelujah. Can you do all things? Can you do all things? Hallelujah. Can you do all things? Hallelujah. Hallelujah. We can. Yote. Yote. Hakusema ati kuna mengine, haya yaeke kando kidogo. Yote katika yeye anitiaye nguvu. Because the Lord is my strength. Hallelujah. I want to declare this morning ya kwamba Mungu wacha akuwe nguvu zako. Mungu wacha akutie nguvu in every position ambayo uko kazini, ni wapi, you are a manager, you are assistant manager, wewe ni mfanyikazi, wacha Mungu akutie nguvu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hakuna kitu ambacho wewe haujawekewa ambacho hautafanya, because the God we serve ndiye chanzo cha nguvu zako. Praise God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Je, unahisi kubarikiwa? Hallelujah. Nahisi kuna mtu hapa anahitaji nguvu. Nguvu mpya. New strength, new energy, new power. Hallelujah. Because kuna situation zenye amepitia zikamvunja moyo, zikamweka chini, moyo wako umedhoofika, unasikia hauna tumaini tena, unasikia ni kama hautaki kuishi tena. Hallelujah. Because I had someone somewhere alinipigia simu, another mother somewhere alinipigia, anasema, Pastor James, nahisi kama naweza jinyonga, nahisi kama naweza chukua kamba, nahisi kama naweza chukua kamba nikajiweka kwa shingo. Kuna wakati watu hufikia katika hicho kiwango. Hallelujah. Hallelujah. But namwambia angalia, that is not the solution. Solution ni kuweka tumaini kwa Bwana. Hallelujah. Na kumtumainia yeye mwenyewe na yeye peke yake. Hallelujah. Maandiko yanasema amelaaniwa amtegemee mwanadamu kumfanya kinga. Hallelujah. Lakini anayemtumainia Bwana ni kama nini? Mlima Sayuni. Hatafanyika nini? Hatatingisika. Sasa unapotegemea mwanadamu lazima utatingika. Lakini ukimtegemea Mungu na ukimfanya yeye ndio the source, hautatingisika. Hata majaribu yaje yainuke kama gharika, lakini Roho wa Bwana atakuinua kiwango kingine. Haleluya. Kwa sababu yeye ndio nani? Ndio nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Bwana, are we together now? Kwa hivyo tunamtumainia nani? Mungu. Yeye anayetupatia nguvu. Hebu Isaya 40:29 anasemaje? Isaya naye anasemaje? Yeye anayemtumainia Bwana. Isaya 40 verse 29. Okay, can we read all of us? Huwapa nini? Huwapa nguvu waliolegea nguvu. This is powerful. Ati huwapa nguvu waliofanya nini? Legea. Wale waliokosa tumaini, yani wale wanasikia kabisa wameisha. Kulegea ni kuisha kabisa. Lakini maandiko yanasema huwapa nini? Huwapa nguvu. Receive that strength in Jesus name. Hiyo strength tunahitaji. Unasikia kama kabisa umeshindwa, yani unahisi wewe hauwezi kabisa. Bwana anakupatia nguvu asubuhi ya leo. The Lord is giving you new strength asubuhi ya leo. Hallelujah. Waliolegea na huongeza. Sikia. Ati wale waliolegea huwapa nini? Huwapa nguvu, sio? Alafu angalia, ati waliolegea huongeza nguvu za wadhaifu. Aya. Ambia jirani yako, Mungu anakupatia nguvu. Mungu anakupatia, anakuongezea nguvu. Hallelujah. Ongeza nguvu. Mungu anatuongezea nguvu. Kwa wale waliolegea, waongeza nguvu za wadhaifu. Za wadhaifu. Hallelujah. Udhaifu ni weak.
Ai, Grace, uja interpret. Ati wadhaifu ni weak. Na weak wadhaifu ni kuwa mdhaifu ni mwalimu. Mnyonge. Okay, mnyonge ni mtu ambaye hasikii vizuri. Ama mnyonge unamaanisha nini? Mdhaifu. Kwani mdhaifu ni nini? I want to get that word, mdhaifu. Wadhaifu. Wadhaifu ni kufanya nini? Ni nini? Inamaanisha nini? Kuwa mdhaifu. Kuwa weak. Si ni kizungu, kizungu ni weak. Hakulegea. Wadhaifu. Okay, mwanadamu si mkamilifu, si ni kweli? Ako na madhaifu zake. Yaani kuna vitu ambazo haziko kamili. Sawa, tuko pamoja sasa. Yaani mwanadamu si kamili, kuna madhaifu yako. Yaani kuna vitu si weaknesses exactly. Kuna mapungufu zako. Si ni kweli? Kuna mapungufu zako. Hakuna mtu mkamilifu. Yaani you are not perfect. Lakini si Mungu anatufanya kuwa perfect. Anatuhitimisha, anatufanya tukue perfect. Si ni kweli? Yes. But sasa walio wadhaifu, wale ambao wako na madhaifu yao, Mungu huwapa nini? Huwapa nguvu bado hao. Si ni kweli? Katika yale madhaifu yako, yale mapungufu yako, Bwana asifiwe, Mungu bado anafanya nini? Atakuongezea nguvu. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. Yeah, katika udhaifu wangu, katika mapungufu zangu. Amen. Because hakuna mtu mkamilifu. Tuko pamoja? Lakini mimi nataka nikuahidi jinsi neno la Mungu liishivyo, ya kwamba Mungu atakupatia nguvu. Mungu atakupatia nguvu mpya. Hallelujah. Because kila mmoja ako na madhaifu yake. Kila mmoja ako na mapungufu yake. Kila mmoja ako na maulegevu zake. Lakini kupitia hayo Mungu anakutia nguvu. Kwa sababu yeye atainua vinyonge. Sasa kama ni vinyonge tayari, mbona Mungu aviinue? Si ni kweli? Kwa hivyo hata kama ni vinyonge, Mungu ataviinua vile vinyonge venye vimelegea, vile vinyonge vya chini kabisa, Mungu anaenda kuvitumia. Kwa sababu wale wenye nguvu wanaweza sema wako na nguvu, ndio Mungu akishawainua watasema ni wao kwa sababu wana nguvu. Lakini Mungu atainua vile ambavyo havionekani viko sawa kabisa, vile vinyonge ambavyo vinaonekana vidhaifu kabisa, ndio Mungu aviinue, ndio Mungu apewe utukufu kwamba vilikuwa vinyonge, sasa Mungu akaviinua vikawa vyenye nguvu. Praise God. So hao hao ambao ni wanyonge, Mungu anawatumia hao hao. Praise God. Hao wadhaifu, hao ndio Mungu anawatumia. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Inaeleweka kama niko sawa ama nina Hallelujah. Naona mko serious. Mnanisikia vyaingia ama venye mko serious? Lakini hii somo ya leo ni kali. Hallelujah. So don't despise yourself. Hallelujah. Don't despise yourself. In that weaknesses, zile maudhaifu zako, Mungu anakupatia nguvu bado. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Paulo akaambia Mungu aje, we kuna mwiba nasikia uko mahali. The thorn. Thorn, there's a thorn. Ambia Mungu, si utoe huu mwiba jamani, si utoe. Mungu akasema hapana, I know that thorn. Naujua. Hiyo naujua. Huo mwiba, unakujua. Praise God. In that weaknesses, katika hiyo udhaifu wako, Mungu anaenda kukutia nguvu. Mungu anaenda kukuinua. Mungu anaenda kupatia nguvu zingine. Wangapi wanasema wanahitaji nguvu zingine? We need more power, more strength. Hallelujah. In this work of God, you need strength. To work for God, you need new strength. Hallelujah. Si kwa nguvu zako. Si kwa nguvu zako. Utaenda hubiri mahali upate watu wamepagaiwa. Unahitaji nguvu za Mungu. Unahitaji nguvu za Mungu wakushike, wakuinue, wakurushe. You need new power. Mwambie jirani yako, I need power. Yeah. Yeah. Ya wakutoe nguo na ukae uchi na Yesu ni Bwana. Mwambie Mungu nahitaji nguvu ili nikipambana na wao, nitakuwa na nguvu zako za kupambana nao. Si kweli? Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiri ni rahisi kusimama pale sokoni na kuhubiri? Unafikiri rahisi? Unafikiri rahisi? Na ni rahisi? Hebu shika microphone enda pale sokoni. Ndio utajua si rahisi. You need new strength. You need power.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwanza wale watu wenye wamekuwa demon possessed, my friend. Ni noma. Ni noma. Sasa taambia Mungu, mimi na Pastor Joyce atupatie power. Hata wakinini tunawashika bado, wakitoa power tunatoa power. Wakihesabu tunahesabu. Si ni kweli? Yeah, because hakuna power inayoshinda power ya Mungu. Hallelujah. Ukiwa na power ya Mungu wewe uko, you have everything. Hallelujah. Haya, Korintho, 2 Corinthians, ninapomalizia. Time yangu iko sawa? Si niko sawa? Tuendelee ama tusiendelee? 2 Corinthians chapter 12 verse 10. We need new strength. 2 Corinthians 12 verse 10. Haya, tusome kwa pamoja. Hii ndiyo sababu. Kwa ajili ya Kristo. Haya, koma, kuna koma pale. Sawa? Katika kutukanwa, katika kwa maana. Haleluya. Sikia hii. Ati hii ndiyo sababu. Hii ndiyo nini? Sababu. Kwa ajili ya Kristo. Hii si kwa sababu ya mtu mwingine. Kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Nafurahia udhaifu. Wangapi wanafurahia udhaifu? Wangapi wanafurahia udhaifu? Katika kutukanwa. Haleluya. Mwambie jirani yako kutukanwa. Mwambie jirani yako ushaitukanwa? Ushapewa matusi? Kwa ajili ya Kristo ushatukanwa? Kwa ajili ya Kristo ushatusiwa? Kwa ajili ya Kristo ushapigwa mawe? Haleluya. Kwa ajili ya Kristo ushawekewa bunde. Grace ndiye anapenda kuhubiri hiyo Kiswahili. Ushawekewa bunde kwa ajili ya Kristo. Kwa ajili ya Kristo. Kuna watu wametukanwa mazee. Kuna watu wameambiwa mambo mengine, yani hata ukisikia unawezi nini. Lakini kuna watu wanaogopa kuambiwa haya mambo. Wanaogopa. Usiogope katika Kristo. Ati wewe tukanwa kwa ajili ya Kristo, wewe tukanwa tu. Miss Benson, hata wakikutukana kwa sababu ya Kristo, wacha wakutukane tu. Sawa? Kuna wengine hawakubali. Ati kwa sababu utukane, ati kwa sababu ni Yesu ni Bwana utukane. Bro, utanijua mimi nimeokoka. Na ati mwingine anasema namweka huyu Yesu kando kidogo, alafu tupatane. Alafu baadaye nikushughulikie, baadaye nimchukue Yesu baadaye. Haiendi hivyo. Kwa ajili ya Kristo wakutukane. Kwa ajili ya Baba waacha wakutusi. Haleluya. Ati kwa sababu ya hiyo nafurahia udhaifu. Praise God. Ni wangapi wameshaifurahia wakitukanwa? Ati oh sawa. Asa Joyce ni noma. Ati unitukana nifurahie kwa sababu ya Kristo. Ah, my friend. Unanijua mimi nimeokoka. Unajua Yesu ni Bwana. Because of Jesus. Because of Jesus, wacha wanitukane. Wacha wanitemee mate. Wacha wanitusi. Hallelujah. Because kumbe kubeba huyu Yesu itafikia mahali utatukanwa. Kwa sababu ya kuhubiri Injili kuna mahali utatusiwa. Hallelujah. Kuna watu wana expect a very smooth life kwa sababu umeokoka sasa wataka ukue, yani kila kitu ni nywe. Ah, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Tukimaliza ibada tunakunywa chai Pastor Joyce. Oh, nywe. My friend, kuna mahali haikuinywe. Kuna mahali itakuwa tough. Tell your neighbor, kuna mahali itakuwa tough. Kuna mahali mtatukanwa, my friend. Kuna mahali tulienda kuhubiri Injili pale Msabaha kitambo sana tukiwa na Hosana. Pale ndani hivi kwa Pastor Kinywa pale. Anyi Wakristo wajinga nyenye, walevi wanakuja wanaongea. Lakini sisi bado tunasema Yesu ni Bwana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Are we together now? Hata wakwambie unakaaje wewe sasa umeokoka, kila siku unavaa tu madresses marefu zinafagia chini. You know, unajua watu kama hao, eh? Yaani wanaona kuokoka ni ufala fulani. Grace, I love the Kiswahili, ni ufala.
Utanifundisha Grace ya Kiswahili. Ati ni ufala. Ati uvae, ati ni uvae, ati kuchanuka ni kuvaa tumini, tu top, tu tumbo cut, Piga matatu kwa shingo huku hivi. Gani zingine? Wewe unajua. Kwa tumbo nini, vipuli kila mahali, kwa ulimi, umepoa kila mahali, yani wewe uko sawa, uko kwa world, uko poa. Uongo. Wacha wakutukane hata ukivaa dress ya kufagia chini. Wacha waseme umekuwa fala. Lakini kwa sababu ya nani? Kristo. Hallelujah. Maana siku moja you'll give an account. Wherever you do, you'll give an account. Hallelujah. Ni nini ulilipa gharama kwa ajili ya Kristo? Na siku moja Mungu atakulipa. Maana aliona ulilipa gharama, aki ulivaa tu, hata kuna joto lakini umevaa koti bado. Kuna joto umevaa, yani umevaa dress, yani umevaa dress na bado kuna joto. Umelipa gharama. Umelipa gharama, umevaa suti, kuna jua kali limewaka lakini uko suti. Uko kule beach, hauna ile nini zinakaa za beach. Hatutembee kama wazungu ati ndio nini. Uko na dress code, una swim na suti lakini Yesu ni Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya Kristo. Jirani yako, kwa sababu ya Kristo. Mambo mengine ni kwa sababu ya Yesu. Usione ati tunafanya ni kwa sababu hata hatuwezi piga kajinsi na sisi kakoti kidogo tukakaa vizuri, tukapiga luku, tukatokelezea kidogo nje kidogo. Baba Hope, hatuwezi vaa kambwea na wewe hata ukae poa na ma sport shoes. Bwana asifiwe. Kuna siku moja tulienda Mtwapa na wazee. Wazee mnakumbuka hiyo story ya Mtwapa? Na tukasema tutavaa tai. Tulivaa tu ka jeans fresh, tukasimama pale, wale madada pale hey, wakaanza kutusmailia. Nakumbuka nilikuta dada mwingine alikuwa anakaa mke wangu mkubwa. Alijaribu kusalimia, wewe, Yesu ni Bwana. Nimeokoka mimi Bwana. Bwana asifiwe. Na unajua wale walipotuona tumeshuka kwa wingi walifurahi. Walifurahi, si ni kweli? Waliona wamepata, sio? Leo kumewahiwa kwa sababu wameshuka kwa mpigo. Lakini tuliposhuka sasa ujumbe wetu ukageuka. Tukasema, oh, Bwana asifiwe. Sisi tumekuja, watu wengi huwa wanakuja wakipita na magari zao wakienda, lakini sisi tumekuja na upendo wa Kristo. Twendi tayari kuwahubiria direct kwanza. Ati Bible said no, no. Mwambie, hey, you look beautiful. Hey, you are good. You look amazing. Wanafurahikia, sio? Sasa wakifurahikia katika mawazo yao, wakiwa na mawazo yao, sasa tunawapiga dose. Tunamwambia sasa venye huko, hey, unaona mazee huyu Yesu unaona. Unampatia sasa habari ya Yesu. Atafurahi, si ndio? Na wakasema hawajawahi ona watu kama sisi. Because watu huenda na kupita hapo lakini hawajawahi ona upendo wa Kristo. Watu ambao wameokoka wameshuka na kuwahubiria Injili. Hallelujah. Unaona walifurahi aje? Si hata kuna wengine walikuja church. Wakasema hatujawahi watu, kumbe wale watu ambao hawajamjua Kristo wanataka tu tuwaonyeshe upendo. We show them love. Let us not be judgmental. Tusikuwe watu kwa judge. Kwa sababu wanahitaji Yesu pia wao. Wako kwa giza, hawana ukweli, hawajui ukweli. Bwana asifiwe. Lakini wakijua ukweli watakaa vizuri, wafundishwe neno la Mungu na wakae vizuri. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. They need Jesus. Hallelujah. Angalia, hata kutukanwa katika tabu, katika mateso, katika dhiki. Wakati mwingine mwenye haki hupitia katika dhiki, sio? Hallelujah. Wangapi washapitia shida hapa? Ushakula shida vizuri. Na ngapi shida? Hey, shida. Hallelujah. Nakumbuka nikisoma nikiwa shule, unaona zile bag, unajua unaona zile bag za kusona sona na inaitwaje zile mia. Unajua mia? Zile kamba kamba zile. Ama wakati mwingine unaona ule mfuko wa mkate ule, unautoboa ule tayari ni ndio wa kuwekea vitabu, ndio bag ya kwenda shule. Ukiangalia ile kinyasa umevaa iko na mashimo huku imesonwa mara mbili na bado unaenda shule. Umeishi kwa tabu, katika dhiki, lakini kwa ajili ya Kristo, katika tabu, katika mateso, katika kuteseka, katika shida. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika shida. Kwa maana ninapokuwa dhaifu ndipo nina nguvu. Ati kupitia katika hayo madhaifu, hapo ndio wewe utakuwa na nguvu. Amen. Hapo ndio Mungu akishakuchomoa hapo, utasema kama si Mungu, kama si Baba kunitoa hapa. Kwa sababu yeye ndo alikuwa the source of your strength. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wangapi wanasema tutahubiri injili nje na ndani ya majira, katika dhiki, katika mateso, katika kutukanwa, lakini hatutaacha kumhubiri Kristo.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sitakwambia ati ni rahisi. Utatukanwa saa zingine, utatukanwa, utatusiwa wakati mwingine, lakini kwa sababu ya Kristo endelea kumtumikia Mungu. Hallelujah. Don't give up. Endelea kumtumikia Mungu. Wacha wakutukane zaidi. The more you serve him, the more watakutukana. Si ni kweli? Hallelujah. The more watakusimanga. Praise the name of the Lord. Nisome maandiko ya mwisho. Because he's my strength in all difficulties, in all weaknesses. Hallelujah. Praise the name of the Lord. The Lord is our strength. Bwana asifiwe. Psalms 18. Nikisoma ya mwisho. 18 Psalms Zaburi. Psalms 18 verse 1 to 2. Psalms 18. Psalms 18 verses 1 to 2. Zaburi 18. Hallelujah. 18. Can we stand all of us? We read. Can we stand all of us as we conclude? This is the last scripture we are reading as we make a declaration. Psalms 18 verse 1. Hallelujah. Can we all of us stand? Tutasoma moja mpaka mbili. Okay, can you read all of us? One to go. Verse 2. Yeah. Yes. Verse 2. These are different version. This Kiswahili naongea a bit different, eh? Hebu eka Kizungu. 18. Not 118, 18. Not 118. Ndo nashindwa ina sound very different. 18, not 118. 18. Yes. Yeah. Shindwa vipi kwani yangu iko makosa? Wataka kunihangaisha? Okay, tusome sasa. One to go. Haya. Nataka usome ukimaanisha, kwa sababu ukisema unampenda Mungu lazima umaanishe, sio? Sasa kama unampenda huyu Mungu, are you ready to be persecuted? Uko tayari kutukanwa? Haya, twende. One to go. Haya. Nakupenda wewe Bwana nguvu. Haya, twende. Pili, verse 2. Ehe. Ehe. Ngome yangu na mwokozi wangu. Mungu wangu ni mwamba ambaye kwake nitakimbilia. Yeye ni ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, ngome yangu. Haleluya. Wangapi wanasema Bwana ni ngome yangu? Yeye ndiyo nguvu yangu. Haleluya. Yeye ndiyo kigao, ni ngao na pembe ya wokovu wangu. Haleluya. Kwa hivyo kama yeye ndiyo ngao, yeye ndiyo nguvu yako, hakuna lolote ambalo utapungukiwa. Wakati unapotukanwa kwa sababu ya Kristo, wacha Yesu akuwe nguvu yako. Wacha Mungu akuwe ngao yako. Wacha yeye akuwe kimbilio lako. Wenye wengine wakikimbilia kwa waganga, wewe kimbilia Kristo. Wewe kimbilia Yesu. Wengine wakikimbilia watu, wewe kimbilia Mungu. Kwa sababu akiwa ngao yako, yeye atakupatia nguvu na ujasiri. Mungu akubariki sana. Amen.
Hallelujah. Bwana ndiye nguvu zetu. Praise the Lord. That's a powerful message. Hata nilikuwa naandikia my mom, nimemrushia kwa WhatsApp because she needs such a message right away, right now. Bwana asifiwe.
Hallelujah. She has been sick for a very long time kutoka nitoke US. She has been ailing and ailing. Na hakuna siku namwacha bila neno. Praise the Lord. Nimemrushia saa hii asubuhi nikamwambia shika hiyo, kwa sababu she need that. When you are weary, wakati umechoka, wakati umekuwa weary. Na ndio maana tunaweka seeds za maombi, because when you are weary, even praying, you just need the strength of God. And the Bible says he sits on strength. Juzi tukiomba hapa usiku Friday, I was telling God, I know you sit on strength. Yaani makalio yake nimekalia nguvu.